Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini pindi utazamapo mechi ya mpira wa miguu unamwona beki wa pembeni akija katikati? Tumezoea kuwaona mabeki wa pembeni wakipanda kufanya overlapping movements kusaidia kwenye mashambulizi, na wakishambulia sana ndio tunawatambua kama wingbacks. Sasa kwa nini fullbacks ama mabeki wa pembeni huja katikati? Jibu lako ni inverted fullbacks. Inverted fullbacks ni mabeki wa pembeni ambao huja katikati kwenye eneo la midfield na kuchukua majukumu mapya. Je, walitokea wapi na huja katikati kufanya nini? Kwa asili fullbacks ni wachezaji wa pembeni kwenye safu ya ulinzi ambao mara nyingi hukaba na kushambulia kwenye nafasi za pembeni mwa uwanja, lakini wachezaji hawa huja katikati pindi timu yao iwapo na mpira. Je, nia na madhumuni ya wao kuja katikati ni yapi? Zamani zamani sana fullbacks walikuwa ni wale watu wawili wanaobaki nyuma, waliopo katikati walitambulika kama halfbacks, na haya yote yalifanyika kwenye mfumo wa 2-3-5. Baadaye wakaja wataalamu na kufanya mabadiliko na kuwapeleka fullbacks pembeni, na waliobaki katikati wakafahamika kama center backs. Kwenye miaka ya hivi karibuni wamekuja katikati pindi timu inapoanzisha mashambulizi. Hii inafanya kuongeza wachezaji kwenye eneo la katikati. Pep Guardiola ndiye kocha anayepewa credit kwenye kuanzisha matumizi ya inverted fullbacks, lakini ukweli ni kwamba Johan Cruyff pia aliwahi tumia inverted fullbacks kipindi akifundisha klabu ya Barcelona. Mara nyingi alibadilisha mfumo wa 4-3-3 kwenda 3-4-3, huku fullback mmoja akija katikati kujumuika na single pivot ama kiungo wa chini, na single pivot kwa kipindi hiko alikuwa bwana Josep Guardiola Sala. Pep Guardiola. Tumeshatambua wapi inverted fullbacks walitokea. Sasa inabidi tufahamu wanatumika vipi. Kwa kawaida inverted fullbacks huja katikati kuongeza namba ya watu dhidi ya wapinzani. Hizi tunazifahamu kama overloads. Kwa timu ambazo humiliki mpira kwa kiasi kikubwa, kuwa na wachezaji wengi eneo ambalo mpira upo ni muhimu sana. Na ili inverted fullback afanikishe majukumu yake kwa usahihi, anapaswa awe na uwezo mkubwa sana wa kiufundi na maono ili kumsaidia kucheza kwenye eneo lenye watu wengi. Kwa maana eneo la katikati ya uwanja huhusisha pasi nyingi sana na mizunguko mingi sana. Pia inabidi inverted fullback awe na uwezo wa kupiga pasi za kuvunja mistari ya wapinzani, kupokea na kupeleka mashambulizi mbele, awe na ufahamu wa nafasi za uwanjani ya kuwa asimame wapi kuwaruhusu wengine kufanya majukumu yao, na mara kadhaa ikimbidi yeye mwenyewe ataubeba mpira na kuupeleka mbele. Je, wakiwa hawana mpira inverted fullbacks huwa na majukumu gani? Wakipoteza mpira hubakia katikati kwa kipindi fulani na baadaye hurudi kwenye nafasi zao za pembeni. Japokuwa kipindi ambacho bado wako eneo la katikati hutumika kuvuruga na kupunguza kasi ya mashambulizi ya kushtukiza ya wapinzani ama counter attacks. Kwa kuwa inverted fullbacks mara nyingi hutumika na timu zenye umiliki mkubwa sana wa mpira kwenye eneo la mpinzani, njia pekee ya wapinzani kuanzisha mashambulizi wakipokonya mpira ni kutokea kwenye nusu yao. Kwa hiyo sasa hawa mabwana wao husaidia kuongeza namba ya wakabaji, kwa maana watafanya counter pressing, watafanya tackling, watafanya interception ama kupokonya mipira ili kuzuia movement yoyote kuja upande wao kwenye transition. Pia inverted fullbacks hutumika kama screen ambayo hukaa kwenye passing lanes ama njia za pasi ili kuzuia pasi za kumfikia mshambuliaji wa wapinzani. Je, ipi ni mifano hai na mizuri ya inverted fullbacks? Wakati Pep Guardiola akifundisha klabu ya Bayern Munich pale Ujerumani, alipendelea sana kumtumia mtaalamu Philipp Lahm kwenye eneo la midfield kama inverted fullback. Japokuwa kuna nyakati pia bwana David Alaba alikuja naye katikati akitokea pembeni. Philipp Lahm alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupokea mpira kwenye pressure. Alikuwa na uwezo wa kupiga pasi sahihi, maono yake na ufahamu wake kutokea katikati yalimfanya kuwa na ufanisi mkubwa sana kama inverted fullback. Guardiola alipokuja Manchester City alimtumia pia Joao Cancelo kama inverted fullback. Cancelo ana uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira na hivyo alifaa sana kwenye majukumu hayo. Hivi sasa humtumia sana bwana Rico Lewis mwenye umri wa miaka 18 tu, na kijana anafanya vyema sana kwenye eneo hilo. Pia baada ya kufanikiwa kuingia kwenye kikosi cha Jurgen Klopp, Trent Alexander-Arnold hutumika pia kama inverted fullback. Na uwezo wake naamini hata wewe unayenisikiliza unautambua vyema sana. Uwezo wa kupiga pasi kwa usahihi sana nyuma ya mabeki wa wapinzani, kupiga cross na kuhamisha uwanja. Wakina Mo Salah wamefaidi sana huduma yake. Pia kuna Kyle Walker chini ya Pep Guardiola, Oleksandr Zinchenko chini ya Mikel Arteta, Josip Juranovic wa Celtic chini ya mwalimu Ange Postecoglou. Faida yao kubwa inverted fullbacks watasaidia timu yao kutawala kwenye umiliki wa mpira.
Watasaidia kuanzisha mashambulizi kutokea katikati ya uwanja. Pia hutumika kama option ya pasi na husaidia sana kupunguza pressure kutoka kwa wapinzani. Kukiwa na inverted fullbacks, wale viungo wengine pia watapanda bila wasiwasi kwenda mbele, na hii itasaidia viungo kupokea mipira karibu na goli la wapinzani ili kuongeza asilimia za ushindi. Lakini tatizo litokana na matumizi ya inverted fullbacks ni kwamba inahitaji mtu sahihi sana mwenye uwezo wa kulinda na kushambulia, la sivyo kutasababisha matatizo makubwa sana. Pia wanapokuja kati na kufanya kazi zinazofanana na kiungo mkabaji husababisha kuwa na watu wengi sana wenye majukumu ya kufanana kwenye eneo la midfield. Lakini muhimu ni kutosahau ya kuwa hawa ni fullbacks na kutokuwepo kwao pembeni huacha nafasi kubwa sana ya wapinzani kushambulia. Hivyo kama hawatatumika vyema sana, basi yatatokea matatizo makubwa sana. Ebana, hayo ni machache kuwahusu inverted fullbacks. Naamini wewe mwana SnS unatambua vyema na kuwatambua vyema inverted fullbacks na majukumu yao. Basi jumuika nasi kwenye comment section na kuongeza yale niliyoyasahau kuwahusu inverted fullbacks. Naitwa Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.